Kama ngazi kama wochi usiku nina.
Yo, welcome back manze, Bandana Family. Episode 3 ya School Vines manze. Kando yangu niko na maboy.
Mr. Tupac. Modian pale Gram.
Zazi boy.
Gram tanipata kaa njogu.
Lastborn bana, na hapo nyuma usahau nyuma ya kamera nani?
Stevo.
Bas, welcome manze. Today is all about me, the cute boy manze, sawa. So, achana wachapie hii story. Mko rada?
Kabisa.
So, kama mimi mnajua mimi ni cute boy, alafu juu hapo hivyo kwa mtihani mimi nakuanga baddest. But class 8 yangu sikuendanga fiti jo. Sikupata zile marks nilikuwa nataka, nilikuwa nataka kwenda Mangu. But eti
Pia mimi.
Ukaenda Mount Kenya University.
ninyi mnachapa story manze.
Sawa.
Haya. Nilikuwa nataka kwenda Mangu lakini nikaenda shule inaitwa MKU. Bana jo, siwaambii jina, siwaambii yote. So like sasa mimi nilimaliza class 8 nilikuwa najiona champion. So nikisema nikienda form 1 jo. Kila mtu atatii Benako form 1, kijana mtanashati. So place nilikuwa naenda ni place ya baridi. So mnanijua tu mimi. Na napenda usafi jo. Alafu naenda place iko na baridi. Haya, so nilifikanga tu once hivi mimi nilipatanga maboys watu wakubwa. Unajua mimi sikuenda mixed. Mimi nilienda tu shule ya maboys pekee. So like you can see nilipata wanaume, si wababa, watu wako na mandevu. Mimi nimeingia tu hivi class hivi. Hadi si class, shule napata tu wazee. Hadi sikuwajua prince ni nani. Juu wote wanafanana. Si ndio?
Msee, haya ya ngori.
Sasa simsikize. Sasa sasa mimi niliingianga tu hivyo. Niliendanga nilipokea tika, wanaitanga makiatika au guardian angel. Lakini wangu siwezi muita guardian angel, Doanz.
Godfather.
Huyu hadi si, huyu hadi kwenda si ati alitoka bado kwa shule lakini alinipoteza.
Nasema hivyo juu alitoka.
Vile niliingianga tu hivi dom, alikuwa ananiambia, si tulikuwa tunapewa ma form 3.
Ako shule yake.
Sasa unaona bado ndo ma form 4 next year, si ndio?
Yeah.
Juu ya pandemic wewe nyamaza.
Msee apige hesabu.
Rada kwa juu ya hesabu man.
Wewe.
Hapo washatoka.
Unajua hesabu?
Ninyi mnapenda story?
Sawa, sawa.
Nyamazeni.
Sawa.
Haya, so na story ni ya
Riba ni yako, hesabu ni yako.
Ni leo una kichwa.
so be tulifikanga, mimi nilikuwa admission 1648, eh? Umesikia?
Sia?
1648.
Kwani uko nani wanaendaga? Kwani jela? Wa, hakuna watu.
Nyamaza. Umesikia ni MKU?
Oh, Mount Kenya University.
Eh? Sasa sisi tuliendanga dom. So kama mimi nilikuwa nataka sasa niende nipate kitanda ingine jo. Eh? Inaitangwa aje? High density. Zinaitangwa aje hizo vitanda?
Kitanda.
Kitanda tu.
Si kitanda ni mattress.
Ni kitanda we, azim nipate kitanda poa sasa, but the si tulipata juu. Hadi mimi ni mnono. Vitanda jo bana hadi hazileti shangwe, lakini jo ikabidi mimi nimezoea. So siku ya kwanza ndio ilikuwa na shida. So like mimi nimefika tu hivyo, tumeambiwa maformance wote mkae dom msitoke. Sasa kila mtu ameenda class. So maform tu unajua tu maform tu wanakuanga na ujinga. Sasa tulikuwa tumedoze. Hiyo ako kwa siku ya kwanza. So na sasa hiyo si ni mamono. Ako siku ya kwanza. Maform tu wamekuja. Mono gui zote. Si mimi nimejifunika mpaka kucha. Nimejifunika hadi nikiguza hivi sitetemeki. Amka kijana, amka. I mean na mimi nani? Sasa hiyo unajua sasa hiyo mimi sikuwa. Sasa nilikuwa naongelesha sheng ya class 8. Si unajua? Mnataka nini? Mnaelewa? Si mnaelewa?
Sawa msanii, tumerada.
Niko tu mnataka. Sasa lakini jo bana nilikuwa na tense, nilikuwa napigia 69 hapa hivi. Alafu wazee wenye wanakuja kuniamsha jo, bana, wazee wengine wabaya, watu wakubwa. Sasa hiyo siku sasa kitu ilikuwanga kitu kasa ngapi? Kasi tulidoze mapema 6. Kitu kasa by saa 5. Squad nimepata usingizi na nimedoze 6. Na hadi saa 5 sina usingizi. Kuogopa unajua sana, imagine masangu sasa yako home. Mimi nimeachwa tu na wanaume huku. Na alafu sasa mimi naona sasa nitakuwa naoga aje.
Bodybuilder.
Viatu, nitakuwa unajua kila hadi kiatu nilikuwa nimeweka kwa box. Kila kitu. Alafu nimedoze tu na kila kitu. Sasa hiyo usiku tuliamshango, nakumbuka tuliamshango saa 10. Ati twende tukaoge tunanuka uniform. Imagine.
Ati mna Ananuka uniform.
Ati tunanuka uniform.
Ah!
Bana jo mkufanyanga fiti. Sasa kama mimi mwenyewe jo na hiyo baridi jo na hiyo light skin yangu, si mnaona?
Yeah.
Nikamshwa nene ni kijana kwa meza, nikamshwa ati niende nikaoge jo bana, tuliteswa.
Kijana kuwa je.
Alafu kitu ilikuwa inaniudhi ni ati kuna huyu boy mwingine alikuwa anaitwa Sukuri.
Azimio ndo jina yake.
Sasa Sukuri.
Alikuwa anaitwa Sukuri.
Sukuri.
Huyo boys angepata tu na mimi nakumbuka niliendanga kumuuliza choo ziko wapi. Mimi nakwambia nilipigwa kofi nikaenda bao. Nenda kumuuliza rada choo ziko wapi? Nilipigwa kofi. Mimi hadi jo bana kulikuwa na shida. Alafu watu tunapata huko ni wazee. Alafu sasa mimi nilikuwa na wachocha, mimi naambia mimi nimetoka Nairobi. Kule majuzi mnajua ule kijana wa tao.
Kule majuu. Kule kwetu.
Naambiwa naanza kuulizwa place zingine wakijua hadi Gikomba sikuwa ikanyanga, hadi sikuwa Gikomba iko wapi. Na ukijua ukifika tao unaendanga wapi? Mimi naambia nikifika tu tao, mimi napanda dinga naenda kwetu. So na hivyo mimi hivyo azini hivyo ndo mimi nilikuwa nawaelezea. Juu mimi sikuwa na sikuwa najua tao. Sasa siku ya pili ilikuwa fiti kiasi. Tulikuwa tushaanza kuzoea kiasi. But tulikuwa tumebeba ma KDF. Unajua vile KDF zilikuwanga form hiyo siku. Lakini nakumbuka kuna kimtu kingine kilikuwa kinaitwa Mafego.
Ati nani?
Mafego.
Mapego.
Kilikuwa Mafego, hakuanga na meno.
Oh, mapengo.
Alikuwa anaitwa Mapengo. Sasa alitupatanga tukikula KDF, akatuambia ati shule ukipatikana na KDF unapewa susi. Si wajinga, tukampema KDF zetu zote. Bana jo, hizo ziliniuma. Lakini sasa pati yenye mimi nachukia ni pati ya enta. Tulikuwanga si sasa unajua sasa tulikuwa tunashinda tu entertainment. But kuna sasa enta kwetu inakuanga saa tu, so like kuna huyu boys sasa alikuwa anatuambia ukiingia enta unapeana choani ndio uingie, hiyo ni ya kuingia. Ukitaka kwenda choo bado unapeana do. Sasa sisi madoanzi ma form 1 mbio na kachoani kwenda enta. Alafu tulikuwa tunaambiwa ati asubuhi tunaamka kumarch. Juu bana juu hamkufanyanga fiti. Uzuri saa si shule yetu haikuanga na mademu. So hadi ukimaliziwa na mwanaume jo. Kwa tu fiti ingekuwa ni msichana, we.
Nachoma rada.
Unachoma rada. Alafu kulikuwanga na ticha mwingine jo. Chana chana wachapie hiyo. Sasa siku tulikanga 1 week. Nakumbuka tulikanga 1 week before tuende class. Also si kama don zingine iko nyuma ya kamera walikaa sijui 1 month.
Kai.
Eti ndo sijui waingie class. Si tulikaa wiki moja. Wiki moja alafu class tunaingia. Tunaanza kufunzwa introduction sijui to biology sijui nini. Hadi hatukuwa tunarada kitu. Si tumezoea ma science alafu tunaanza kuambiwa hapa bio sijui nini. Sasa si kulikuwa na kaka teacher ka history. We teacher alikuwa ameweza. Yo, ushaona teacher ameweza hadi nilikuwa tu nakosea ndo anichune. Azino teacher hadi anakuchuna tu na design unasikia fit, anakuchuna hivi. Anakuchuna hivi. Ukichuna hivyo tu jo, una feel too important. Sasa huyo teacher ndo alifanya mi moment yangu in high school first ikuwe tu tamu. Juu ya kunichuna. Alikuwa mrembo. So that's what my sign. Hiyo ilikuwa time yangu my guys.